Yanalindwa.
Balozi wa Uingereza nchini Tanzania Dianna Melrose amesema serikali yake kwa kushirikiana na wadau wa maendeleo wameridhia kuisaidia manispaa Kinondoni katika sekta ya afya, elimu, mazingira na ajira kwa vijana. Msaada unaotarajiwa kutolewa katika sekta hizo kwa mwaka huu ni magari ya kubebea wagonjwa pamoja na vifaa tiba, kompyuta katika shule za sekondari na kuboresha maeneo ya mabondeni kwa ajili ya makazi. Taarifa zaidi na Agata Kisimba.
Balozi wa Uingereza nchini Tanzania Dianna Melrose amemtembelea mkuu wa wilaya ya Kinondoni Paul Makonda ofisini kwake na kufanya mazungumzo ya ndani, huku balozi huyo akieleza dhamira yake.
So we've been talking about working in
Tumeongelea mahusiano ya kufanya kazi kwa pamoja katika wilaya ya Kinondoni, kutoa fursa za kazi na ajira kwa vijana, vile vile kutoa fursa ya elimu na kuhakikisha kwamba tunawawezesha wanawake.
And also on creating opportunities for women.
Kwa upande wake, mkuu wa wilaya hiyo Paul Makonda akamweleza balozi huyo maeneo muhimu yanayohitaji msaada katika manispaa yake.
Kwenye afya nimeongelea habari ya vifaa hasa vya kuwahudumia Watanzania wenzetu katika hospitali zetu, lakini pia nimeongelea habari ya magari kwa sababu tuna shida pia ya magari ya ambulance kwa ajili ya kusaidia watu. Ndoto yangu ni kila kata kuwa angalau na gari moja la ambulance, ili inapotokea jambo kutoka kwenye kata pale pale wanaweza kumkimbiza mtu kumpeleka. Kwenye elimu nimeongelea, nina shauku ya kuwa na kompyuta ambazo zitaenda katika kila sekondari.
Dhamira ya Balozi Melrose na washirika wake kuisaidia manispaa ya Kinondoni ni mwendelezo wa uhusiano wa pande hizo mbili ulioanza katika mradi wa kutafuta vipaji mbalimbali kwa vijana katika manispaa hiyo. Agata Kisimba, Star TV, Dar es Salaam.